Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tutakuwa tunatoa somo la namna ambavyo unaweza kutumia majani ya limau kwa kuku wako. Vyote limau pamoja na majani yake vina umuhimu mkubwa sana kwa kuku. Vina kazi nyingi sana kwa kuku. Sasa somo letu la leo tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia majani ya limau, majani ambayo utayapata kwenye ule mti kabisa wa limau. Siku nyingine tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia limau lenyewe. Sasa naomba tusikilizane mpaka mwisho ili kama unaweza ukapata haya majani hata nyumbani kwako, basi uweze kuyatumia kwa kuku na yakupe manufaa mengi kwa kuku, ambao mara nyingi yatakusaidia kupunguza gharama za ufugaji kwa sababu yanafanya kazi vizuri na hayana gharama yoyote. Sasa tunatumia majani ya limao kwa sababu majani haya yana vitu vingi sana. Kwanza haya majani yana vitamini A, yana vitamini C, lakini pia yana vitamini E. Hii vitamini A ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu inamsaidia kwenye swala la uoni. Kuna wakati kuku huwa hawaoni kwa sababu ya ukosefu wa hii vitamini A. Kwa hiyo kama utakuwa una mazoea ya kumpa haya majani ya limau, basi jua kabisa unamuongezea hii vitamini A ambayo ni muhimu sana kwa kuku. Lakini pia kitu kingine, yana vitamini C. Hii vitamini C ni muhimu sana kwa kuku, yanamsaidia wakati wa stress, yanamsaidia kuongeza vitamini ambazo zitamsaidia aweze kupambana na magonjwa mbalimbali. Hata anapokutana na magonjwa fulani aweze kupambana nayo, lazima kuku awe na hizi vitamini A, vitamini C. Lakini pia hizi vitamini zote huwa zinasaidia aweze kuwa na kinga imara za mwili wake. Lakini pia haya majani ya limao yana madini mbalimbali, yana madini ya calcium, yana madini ya phosphorus, yana madini ya zinki, madini ya potassium na pia yana madini ya chuma. Sasa madini haya huwa yanakuwa yana umuhimu mkubwa sana kwa kuku kwenye kuimarisha mifupa yake, kwenye kuponesha vidonda, huwa yanamsaidia aweze kupona vidonda kwa haraka kama labda alipata kidonda kwa ajali yoyote ile ambayo iliweza kumkuta. Lakini pia haya madini ya chuma ni muhimu sana kwenye swala la damu, mfumo wake wa damu unauhitaji sana madini ya chuma. Kwa hiyo ukitumia haya majani ya limau utakuwa umemsaidia sana hata katika huo mfumo wa mzunguko wake wa damu, lakini pia kwenye swala la mifupa na pia kwenye swala la uponeshaji wa vidonda. Na kitu kingine ambacho hizi vitamini huwa zinasaidia, huwa zinafanya kazi vizuri sana ya kusapoti enzyme wakati wa mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo zitamsaidia ule wakati wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuweza kuupa uactive hizi enzyme ili aweze kumeng'enya vizuri chakula chake. Na kama kuku atakuwa amemeng'enya vizuri chakula chake, basi tunaamini atapata uzito mkubwa na atatoa yale matokeo ambayo tumeyakusudia. Kama tulitaka atage, basi atakuwa amepata virutubisho vyote. Kama tulitaka akue, basi atakuwa amepata vile virutubisho vyote ambavyo vinampelekea yeye aweze kukua vizuri. Na kitu kingine, faida ambayo tunaipata kutoka kwenye haya majani ya limau, huwa yanafanya kazi ya kuua sumu kwa kuku. Yanaitokomeza ile sumu ambayo kuku anayo. Kuna wakati kuku anakuwa na sumu kutokana na madawa ambayo ulikuwa ukimpa. Labda wewe ulizani kuku wako ana mafua, ukawa unaenda dukani unanunua dawa za mafua unamtibia, kumbe yule kuku hana mafua. Kwa hiyo ile dawa pale itakuwa imekaa kama sumu. Au umempa dawa umezidisha kipimo au umepunguza kipimo, ile dawa haijaenda kufanya kazi kadiri ya wewe ulivyokusudia. Kwa hiyo isipofanya kazi kadiri ya wewe ambavyo umekusudia au kadiri ya yule kuku ule ugonjwa alionao, huwa inakuwa sumu. Na pia kuna wakati mwingine kuku anaweza akala kitu ambacho ni sumu kwake. Haya majani ya limau huwa yana uwezo wa kwenda kupambana na ile sumu, huwa yana uwezo wa kusafisha ile sumu ambayo atakuwa ameila kwenye mwili wake. Na faida nyingine ya kutumia haya majani ya limau huwa ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Majani ya limau yanatibu magonjwa mengi. Yanatibu magonjwa yote yanayohusiana na mfumo wa hewa, kama magonjwa ya mafua, mafua ya kila aina. Majani ya limau huwa unaweza ukayatumia na yakakupa matokeo mazuri. Lakini pia kitu kingine, yanatibu miharo, yanatibu vizuri sana magonjwa ya miharo, magonjwa ya tumbo. Na pia kitu kingine huwa yanatibu magonjwa kama vile ngozi yake unakuta haiko vizuri. Kuna wakati kuku anapata ngozi sehemu fulani inakuwa kama haijakaa sawa. Haya majani ya limau huwa yana uwezo wa kutibu swala la ngozi na pia swala la manyoya. Kuna wakati kuku anakuwa na manyoya ya ovyo ambayo yananyonyoka nyonyoka, ukimwangalia unaona kabisa huyu kuku anaumwa. Kwa hiyo unapoona na shida hiyo ya manyoya, basi ukimpa haya majani ya limau yataweza kumsaidia yeye aweze kukaa sawa kwenye manyoya yake na ngozi yake.
Na kitu kingine, haya majani ya limau huwa yana uwezo wa kutibu magonjwa ya Newcastle pamoja na gomboro kwa kuku. Ukiona kuku wako labda wameshapatwa na huu ugonjwa, umetumia tiba nyingine ambazo kuna tiba ambazo huwa tunazitumia, hizi zinakuwa mara nyingi ni za asili, kama kuku wako watakuwa wamepata Newcastle na gomboro. Sasa ukiona umezitumia zile bado matokeo hayaridhishi, basi tunakushauri uchukue haya majani ya limau umuwekee kwenye maji yake, uyasage umwekee kwenye maji yake anywe kama dawa. Anaweza akapona na akakupa matokeo tu ya kawaida, akaendelea vizuri na akawa kuku tu ambaye ameweza kupona haya magonjwa ya Newcastle na gomboro ambayo ni ngumu sana kuyatibia. Kwa hiyo kwa ujumla haya majani ya limau huwa yanakuwa ni tiba nzuri sana ya magonjwa ya bakteria. Sio tiba tu, pia ni kinga ya magonjwa yote ambayo yanasababishwa na bakteria pamoja na virusi. Yanatibu na pia yanazuia magonjwa haya kama utakuwa na mazoea ya kuyatumia. Kama utakuwa una uwezo wa kupata hizi tiba nyingine za asili kama majani ya mpapai, aloe vera, kitunguu saumu, tangawizi utatumia. Lakini pia kama utakuwa una uwezo wa kuyapata haya majani ya limau, basi na yenyewe ni vizuri kwa unayatumia angalau kwa wiki mara 3 au mara 4 kwa kuku wako, yatakupa matokeo mazuri sana. Lakini pia kitu kingine nipende kuwakumbusha, sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwa muda wa miezi 2. Sisi hapa tumeingiza vifaranga bandani, tunaelekeza namna ya kuwahudumia kwa muda wa miezi 2. Gharama ya hili kundi ni shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 5,000 tunakuweka kwenye hili kundi la mafunzo ya ufugaji. Faida nyingine ambayo utanufaika ukiwa mwanafamilia wa hili kundi, utaweza kuuliza swali lolote au changamoto inayokukumba kwenye ufugaji na tutakupa ufafanuzi au majibu sahihi. Na kitu kingine pia, ukiwa mwanafamilia wa hili kundi, unaweza ukatangaza biashara yako na sisi ukatuambia biashara yako inayohusiana na kuku au na mayai, tukakutangazia na ukapata mteja huko huko. Gharama yake hiyo ni shilingi 5,000 tu. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa chenye miongozo yote ya ufugaji kinachoitwa Safari ya Ufugaji. Kwa wewe mfugaji ambaye ulikuwa ukifuga kuku wako wanakufa au hauelewi vizuri kuhusu ufugaji au unaelewa lakini unahitaji kuongeza maarifa, basi tuna kitabu kizuri ambacho kinaweza kikakusaidia. Kitabu hiki ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000. Kama utaweza kuwa na kitabu pamoja ukawa na kwenye hili kundi la mafunzo, basi vitakusaidia sana. Tunaamini utaingiza kitu kikubwa sana kichwani mwako kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna formula bora za utengenezaji wa chakula. Kama huwa unawachanganyia kuku wako chakula, basi sisi tuna formula. Kama ni vifaranga tuna formula bora, kama ni kuku ambao wanakuwa tuna formula bora, na pia kama ni kuku ambao wanataga sasa hawatagi vizuri au matokeo yao hayaridhishi, unaweza ukatumia formula yetu na ukapata matokeo mazuri kabisa. Kila formula utaipata kwa shilingi 5,000 na yenyewe ni soft copy, ukihitaji tunakutumia WhatsApp. Sasa kama utakuwa unahitaji hizi huduma, utachukua namba zetu hapo kwenye video, unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Vyote hivyo tutakusikiliza na tutaangalia ni namna gani tunaweza kukusaidia au kusaidiana. Sasa tumalizie na somo letu la leo, tuangalie ni namna gani utayatumia haya majani ya limao. Majani haya ya limao unaweza ukayatumia kwa namna mbili. Namna ya kwanza ukachanganya kwenye chakula ambacho kuku wanakula, lakini namna ya pili unaweza ukayatwanga au ukayablend na ukaweka kwenye maji yao ya kunywa. Sasa hapa tukianza na kama unataka uyatwange au uyablend ili uweze kuweka kwenye maji, utachuma majani mengi sana kama viganja vyako vyote viwili vikijaa vizuri. Ukishayachuma utayaosha vizuri, utayaweka kwenye kinu, utayatwanga vizuri. Ukishayatwanga yale majani utaweka kwenye maji lita 5. Vile viganja vyako vyote viwili vikiwa vimejaa haya majani, umeyatwanga vizuri, utayaweka kwenye maji lita 5. Na kama utakuwa unataka kuandaa kwa ajili ya kuweka kwenye chakula, basi utachuma viganja vyako kama vitatu, utayaanika sehemu nzuri ambayo ina kivuli. Ukishayaanika sehemu yenye kivuli, usianike juani, baadaye utayatwanga vizuri. Ukishayatwanga utaweka kwenye kila kilo 5 ya chakula ambacho unawapa kuku wako. Ukifanya hivi vyote utapata matokeo mazuri na utakuwa umewapa haya majani ya limau kama kirutubisho, kama kinga na kama tiba ya magonjwa mbalimbali kama nilivyokutajia hapo nyuma. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm, asanteni kwa upendo wenu. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba. Kama ni unataka kujiunga kundi la mafunzo, unahitaji kitabu chetu au unahitaji formula za chakula, basi utachukua namba, utatafuta. Lakini pia Kama utakuwa una maswali yoyote yanayohusiana na ufugaji, unataka upewe ufafanuzi, ningeshauri ulipie hiyo shilingi 5,000 ili tukuweke kwenye kundi ndio tuweze kukupa huo ufafanuzi ambao utakuwa una uhitaji.